County.
Give to Caesar what belongs to Caesar. That is President William Ruto's stance over the ongoing tax debate. President Ruto, who spoke when he attended a church service at Deliverance Church in Ruai, Kasarani constituency, says there will be no tax waivers for any entity. This coming hours after the former First Lady, Mama Ngina Kenyatta, cautioned against politicization of tax matters. Our senior political affairs reporter, Jeff Kirui, with the details.
President William Ruto has maintained that every Kenyan must pay taxes irrespective of the status they hold in the society.
Hakuna mkubwa, hakuna mdogo, hakuna wa kona hii na kona ile. Sisi wote ni sawa mbele ya katiba na sheria, na sisi wote tutalipa ushuru kulingana na mapato yetu.
This coming barely hours after the former First Lady Mama Ngina Kenyatta, in rare public address in Lamu County, dismissed accusations of tax evasion seemingly directed at her family.
Mtu asitakiwe alipe ile kitu anatakiwa kulipa. Na kama ni mimi, hata nikiwa na mwaka moja nakosea bila kulipa, mali ichukuliwe ilipe ile tax, kwa sababu ni lazima. Kwa hivyo hakuna haja ya kufanya kazi ya kisiasa hivi na vile, na hiyo sio kweli.
Mimi nafurahi sana hata wale wadosi wamekubali ya kwamba ushuru watalipa. Hiyo maneno mzuri kabisa. Hapo tuendanishe na hapo. Ile maneno ya zamani ya waiver ya huyu, waiver ya ule, kwa sababu anajulikana, kwa sababu ni mtu ya mtu mkubwa, hiyo mambo wasahau.
President William Ruto attended church service at Deliverance Church in Ruai Kasarani constituency, saying his government will not entertain tax waivers.
Kila Mkenya apatiwe nafasi ya kulipa bila ya kushurutishwa, bila ya kuangaishwa. Kila mtu atapatiwa nafasi,
The politics of tax evasions emerged following allegations by the ruling regime that the anti-government rallies being held by Azimio la Umoja are protests against the government's tough stance on paying taxes. President Ruto says the government will no longer borrow money, but will instead ensure everyone pays taxes.
na ndiyo njia ambayo itatusaidia kuokoa taifa letu kutoka janga la madeni. Dawa ya madeni ni sisi kulipa ushuru na kusimamia maendeleo ya taifa letu tukitumia pesa zetu mpaka tufike mahali pale badala ya kukopa tutakuwa tunakopesha watu wengine.
On Sunday next week, President William Ruto and his deputy Rigathi Gachagua will lead Kenyans for a national prayer day in Nakuru County.
I have seen our detractors are very concerned that we come to church every Sunday. I was reading the papers this morning, they were even saying that since you came to office, this is your 28th Sunday service. I want to save them that task of keep on counting. We will be in church 52 Sundays every year for the next 5 years.
Jeff Kirui, KTN News.
Shifting focus, employees are set to pay at least 10